Tulale tunalala gani? Mimi nahitaji haki yangu. Kwani hutaki kunielewa lakini? Hivi mume wangu, hivi una akili timamu kweli wewe? Au umerogwa?
Uone maumivu ninayopitia mimi ya kiuno. Mimi ninakwambia naumwa, magari makubwa yashaniumiza. Wewe unafikiri kukaa kuanzia hapa mpaka Kapilimposhi huko, kwenda na kurudi kila siku, jambo la nani?
Yaani hapa unaponiona nataka niombe talaka kwa mume wangu. Sina maana ya upendo unaojua wewe. Namaanisha nakuhitaji kimahusiano shemeji, tafadhali naomba unikubalie ombi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Hebu tulia kwanza. Wewe ni chizi? Ujitambue. Nikuulize swali. Hivi huko kwenu ulikotoka wewe umefundwa wewe? Wewe msongo eh? Are you mad? Hivi unadhani iko unachokitaka kwangu mimi kinawezekana?
Shemeji, kwani kisiwezekane?
Sikiliza wewe. Mimi namheshimu kakaangu. Leo hii mimi ni msaliti eti nitembee na mke wake? Hivi wewe huna adabu wewe? Hebu sikiliza. Nimeshakuona siku mbili tatu hizi unapita pita sana yani. Mara umenivalia kikanga kimoja, mara umevaa sijui kimini, mara unaangusha sabuni sijui unaiokota, mimi nione vitu vya ndani. Sikiliza, mimi siwezi nikamkosea kakaangu kwa sababu ya tamaa zako wewe za kipumbavu. Sawa bwana? Wachana na mimi kwanza.
Chalangu vimbo tangu kuja umekaa kimya, sikuelewa una tatizo gani?
Da, noma mwanangu.
Nini tatizo tena?
Hakuna shida. Sema nini? Ngoja nikuulize swali moja hivi mshikaji wangu. Kwa mfano wewe unaishi na kaka yako. Alafu kaka yako unamheshimu kinoma yani. Alafu kaka yako anakupenda kichizi yani. Lakini mke wake yani mke wa kaka yako anakutega tega yani, anakuletea pigo za kukutaka kimapenzi, yani anakuletea usumbufu kama hivyo. Umeona, mara kuvalia vinguo vifupi. Kama ni wewe unafanyaje yani mwanangu, unapiga au unaacha?
Da! Mwanangu hiyo issue hiyo. Kwani kwa mimi yani kipele kimempata mkunaji kikweli. Mimi sasa ningekuwa nasuuza muda wote, ningekuwa natafuna na suuza napeleka moto muda wote.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo kibampa ni.
Yaani nisingepoteza muda. Ningesuuza. Tena ningepeleka moto haswa.
Kwa sababu mwanangu wewe, yani wewe ndio wale vijana ovyo wale ni kiukweli yani. Kwa hiyo wewe unaweza kupita kwa shemeji yako yani.
Unafeli wapi? Au mimi nangoza swali moja. Shemeji yako yule yule wa IT au shemeji yako una shemeji yako mwingine?
Mwanangu mimi nilidhani labda mtu ninayemuuliza ni mtu wa maana kweli kweli yani. Kumbe nimeuliza swali kubwa yani kwa mtoto mdogo yani. Ah. Basi fresh mwanangu, mimi ngoja nijikatae.
Da, sasa unajua nini mwanangu? Kuhusu huo mchongo unazungumzia wewe. Mimi nitoshea kitu hicho kimoja. Kumbuka umetoka kwenu umekuja kwa blaza yako. Unaelewa? Kama ni kweli ni shemeji yako yule pale. Kwa sababu yule shemeji yako yule ndio atakusababisha pale ubaki au usibaki. Kwa hiyo fursa kama kweli nakutaka usipoteze muda. Peleka moto. Kwa sababu ukizingua pale leo atakuwa na unaweza kumchalazia. Ataambia nani blaza yako atakufukuza pale.
Mimi sijasema kama ni shemeji yangu bwana. Mbona lazimisha babu?
Mimi ndo nakwambia vinginevyo na hapo utaondoka mjini hapo.
Baridi mwanangu. Mimi ngoja nijikatae.
Baridi.
Kiongozi, yani shida iko sehemu moja. Wewe hujajua. Wewe si unajua kabisa mimi hivi juzi tu nimetoka Kapilimposhi. Ndio simerudi juzi tu hapa.
Sasa leo tena naambiwa si kesho kesho kutwa kuna safari ya Kongo. Mimi sikatai, mimi sija kuna mtu anachoka hela ndugu yangu. Kongo mimi naenda. Haina tatizo. Ila cha msingi, si unajua ile ruti ndefu ile. Ninachokiomba mimi, hela yangu advance iingie kabisa. So niko njiani ndo mseme mtaniingizia advance. Sifanyi biashara hiyo. Mwambie ndio. Mwambie. Sawa. Unafikiri ukiingiza mimi nina shida? Mimi sina shida. Hela ikiingia mimi fresh tu. Naamsha hata kesho. Haina tatizo. Yaani hiyo haina tatizo. Haina shida mimi na nani? Ngoja bwana, ngoja tutakupiga. Ngoja bwana, tutaongea. Sawa. Selina, sisi ni watu wazima. Tafadhali sana naomba niambie una tatizo gani? Una tatizo lolote? Hii unatoka hapa mara kidogo umetapika. Tokea nimerudi mimi nakuangalia tu. Akipita nzi wewe umetapika. Sija akifanya nini umetapika. Perfume ikina nini uelewe unatapika. Sasa naomba taratibu tu. Wala tusitumie nguvu kubwa, niambie una tatizo gani?
Mume wangu, mimi sina tatizo.
Mitapiko hiyo mara 35 kwa siku. Unaniambia una tatizo? Sikiliza nikwambie kitu. Wewe hapo ulipo ni mjamzito. Hilo mimi nimelibaini toka nilivyorudi. Nilivyorudi tu nimegundua wewe ni mjamzito.
Mimi sina mimba.
Kuwa muwazi, niambie ujauzito ni wa nani. Nitakufanya kitu kibaya vibaya mno. Selina, kumbe wewe unijui. Yaani wewe unavyoniona hivi unanichukulia poa, unaniambia kawaida kawaida, si ndio? Sasa mimi ni mkatili. Yaani mimi mkatili kuliko unavyofikiria. Au nikupe namba za madereva wenzangu waulize ukatili wangu? Huko mimi huko na njiani huko, mimi nimeshafanya sana ukatili mimi. Usinione hivi. Yaani nitakufanya kitu ambacho mimi mwenyewe sikijui kitu gani. Nitakufanya kitu kibaya sana. Kwa sababu nakuona na mimi nahisi ujauzito ni wa kifumba, kwa sababu yeye ndo anapitaga pitaga sana hapa. Mimi niko ndani huko nasikia nje mnaongea mnacheka cheka huko. Sasa niambie ujauzito ni wa nani?
Mimi najisikia vibaya tu, tumbo linauma, sina mimba.
Selina, mimba ya nani? Nakuua. Nitakukanyaga. Nitakukafua. Hey, hey! Unanichukulia poa, si ndio? Wewe unaniona mimi wa kawaida? Ndugu zako watakuja kulia na mimi ujue.
Nasema
Haya, ongea. Mimi niko hapa nakusikiliza. Ongea. Selina, ongea.
mimba ya shemeji Isma.
Eh?
Wewe. Vipi hapo? Vipi unashangaa shangaa nini vipi?
Sijui.
Hujui vipi sasa? Ina maana mimi nimetoka huko kote nimekuja hapa mwenyewe?
Sijui chochote.
Mimi si nimeshakukatalia hii michongo hii. Kwa baada ya kukataa umeona bora unifanyie kitu ambacho wewe unakijua ili uniingize kwenye mtego. Sikia. Huu mchongo usijirudie tena wewe. Vinginevyo nitakukili.
Naomba nisamehe mume wangu. Hata mimi sijapenda haya yote yatokee. Lakini yote sababu ni wewe mume wangu.
Najua. Najua mke wangu. Mimi ndo sababu. Nilikuwa busy sana kwenye kutafuta pesa mpaka nasahau familia yangu. Wewe unakosa lolote kipenzi changu. Mimi ndio mwenye matatizo makubwa sana. Na umenifundisha somo kubwa sana mke wangu. Yaani laiti kama ningekuwa na uwezo, ningekuwa shahidi kwa madereva wenzangu wote wa magari makubwa. Natamani niwaambie kwamba wapate muda wa kuwa na familia zao. Familia zinatuhitaji zaidi kuliko tunavyohitaji pesa. Nakupenda sana mama watoto. Kutafuta pesa kunatufanya tusiwe na upendo na familia zetu. Nimepoteza upendo, nimepoteza ukaribu. Angalia sasa kilichonitokea. Nakupenda sana mke wangu, sana.
Naumia sana mume wangu. Ni mara ngapi nimekuwa nikikusihi. Nahitaji haki yangu lakini ulikuwa mkali.
Basi mke wangu, mimi nilikuwa busy sana kwenye kutafuta pesa. Nilikuwa busy sana ili tuondokane na umaskini. Nisamehe mke wangu.
Nimekusamehe mume wangu, lakini shemeji hana makosa yoyote. Mimi ndio nilimshawishi.
Hata na yeye pia nimemsamehe mke wangu. Nimemsamehe na yeye pia.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Naomba kitu kimoja. Naomba nitoe ujauzito.
No! Huyu ni mtoto wangu.
Mume wangu, naona aibu mimi.
Nitamtoa. Hapana, mimi ndio mwenye matatizo. Kwa hiyo siwezi kuruhusu tukatoa ujauzito huu. Mimi ni baba yake. Nitailea, itakuwa na atazaliwa mwanangu.
Naona aibu mume wangu.
Hapana mke wangu. Hapana. Nakupenda mke wangu.